Huko Njombe, hatimaye mtoto Hosea Manga wa kijiji cha Madeke wilayani Njombe anayedaiwa kuumizwa uti wa mgongo na mwalimu wake. Hii ni baada ya kuadhibiwa kupita kiasi. Anatarajia kuanza matibabu baada ya serikali kupitia kitengo cha ustawi wa jamii pamoja na baadhi ya wananchi kumsaidia. Emmanuel Kalemba anatueleza zaidi.
Akiwa ameambatana na baba yake mzazi wakiwa njiani kuelekea hospitali ambako wanatarajia kuanza kupata matibabu yakiwemo mazoezi ya viungo, Hosea Manga aliyeathirika uti wa mgongo kwa madai ya kupewa adhabu kali na mwalimu wake, leo hii ameonyesha matumaini nilipozungumza naye.
Leo naenda hospitali, naomba Mungu akiniponya niendelee na shule sekondari na chuo kikuu. Naomba watu waniombee.
Baba mzazi wa Hosea amesema mpaka hivi sasa ameshatumia gharama kubwa ya kumuuguza na kumtunza mwanawe, na kwa hatua ya kuwezesha kwenda hospitali inampa faraja.
Nashukuru kama hivi sasa wameanza kuchangia, na ninaomba kwamba wananchi na ndugu mbalimbali tusaidiane, kwa sababu nami sikuweze kutegemea kama tapata tatizo hili.
Awali shauri la kesi ya mtoto Hosea lilifikishwa mahakamani na baadaye kufutwa kwa madai kuwa daktari aliyetakiwa kuja kutoa ushahidi kushindwa kufika, jambo lililomhuzunisha baba yake.
Inabidi upige na chai nyingine za uongo.
Kwa kweli sijapata kuelewa vizuri kama inaendelea vipi, lakini walisema kwamba kesi hii ipo itarudi mahakamani, lakini sijapata kuelewa kama itarudi lini.
Afisa ustawi wa jamii wa halmashauri wilaya ya Njombe Gelodi Komba amesema wamefanya jitihada kuhakikisha Hosea anapata matibabu, japo anakiri kuwa bajeti ya ofisi yake ni ndogo.
Ofisi yetu ya mkurugenzi, ofisi yetu ya halmashauri, muda mwingine kidogo inakwama kibajeti, hasa hasa kitengo hiki cha ustawi wa jamii kwa kinakwama kibajeti. Kwa hiyo hali hiyo tunaomba ili tuweze kupata uwezekano wa bajeti, kama kuna mtu anaweza akajitolea, mdau au shirika, taasisi nyingi, tunaomba wajitolee pia kujitoa kwa ajili ya huyu mtoto akamhudumia.
Miaka miwili iliyopita akiwa shuleni, Hosea anadaiwa kuumizwa na mwalimu wake wa hesabu baada ya kupewa adhabu ya viboko akiwa amening'inizwa miguu juu na baadaye kuangukia mgongo ambao unamsumbua mpaka hivi sasa.
Na chai nyingine za uongo.
Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.